Wapenzi watazamaji, seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna anapeleka Oburu Odinga ambaye ni party leader wa chama cha ODM mbio mpaka imebidi Oburu Odinga ameanza kukopi kila ambacho Sifuna anafanya. Badala ya Oburu Odinga kufanya kitu akina Sifuna waone ndio wakopi, sasa party leader wa chama cha ODM Oburu Odinga ndiye anakopi kila ambacho Sifuna anapanga na yeye anakifanya hapo upande mwingine. Wacha nikurudishe nyuma kidogo. Mnakumbuka kile kipindi ambapo Sifuna aliandaa mkutano wa Linda Mwananchi katika kaunti ya Busia? ODM hawakukuwa na mikutano popote. Sasa wakaona wakiachia Sifuna akinawiri basi atawafunika. Wiki jana Sifuna akaandaa mkutano mkubwa sana Kitengela, maelfu ya wananchi wakafika. Kipindi ambapo Sifuna aliweza kutangaza mkutano wa Kitengela, naye Oburu Odinga wakatangaza mkutano wa Tononoka, mkutano ambayo watu wachache walifika, wale ambao walilipwa hata waliweza kuimba one term na wakamsifu Sifuna. Sasa wiki hii ambayo tumeingia ama tayari tumeanza, Sifuna alitangaza kwamba watakuwa na mkutano mkubwa wa Linda Mwananchi katika kaunti ya Kakamega, Western part of Kenya. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Sasa Oburu Odinga baada ya kuona Sifuna naye amepanga mkutano upande wa Kakamega Jumamosi wikendi hii, naye Oburu amepanga mkutano wa Linda Ground wa ODM Linda Ground katika kaunti ya Siaya nyumbani kwake. Unajua, hey, Oburu Odinga Mr. Copy and Paste ameanza kukopi kitu ambacho Sifuna anafanya, kwa sababu alitegea Sifuna akaunda posta jinsi ambavyo unaiona hapo kwamba tarehe 21 Jumamosi watakuwa na mkutano katika kaunti ya Kakamega. Naye sasa siku ya pili, siku ya Jumanne leo Bwana Oburu naye ametangaza kwamba ODM watakuwa na mkutano wa Linda Ground katika kaunti ya Siaya. Unajua matukio haya mawili hayawezi yakatendeka bila sababu, lakini unapaswa kujua kwamba wanachama wa chama cha UDA sasa wanadai kuwa mgawanyiko unaoshuhudiwa katika chama cha ODM umesababishwa na aliyekuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta na viongozi wengine ambao hawataki muungano wa chama tawala na chama cha chungwa. Aidha, chama cha Rais William Ruto kimesema nia ya upinzani ni kuhujumu serikali sasa. Hata hivyo, chama tawala kimesema kiko tayari kumenyana na wapinzani wao katika kura za mwaka 2027. Wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar, wanasiasa hao walisema nia yao ni kutafuta muungano na chama cha ODM ili kushinda uchaguzi. Lakini sasa wanasema hivi, wanasema sasa UDA imekasirishwa na Sifuna kwa kuyumbisha ODM. Yaani wanaona walikuwa wamepata kura kutoka ODM. Sasa UDA imekasirishwa sana na jinsi ambavyo Sifuna anapeleka mbio chama cha ODM. Baba hakusema chama cha ODM kifanye coalition na William Ruto. Baba alisema 2027 chama cha ODM kiwe na mgombea. Lakini Oburu yeye ameomba pesa, ndizo hizi hapa, nitawaundia. Hizi ni pesa aliomba, nitawaeleza kwenye kanda ambayo nitaunda. Yeye ameomba pesa, ameuza chama. Sasa kitu ambacho kimefanya kina Sifuna na Babu kuhama kutoka kwa chama ama kuunda muungano wao ambao unasema kwamba hawataingia kwa serikali kuungana na William Ruto. Sasa katika kanda hii, mpenzi mtazamaji, tunataka kuchanganua mbona Oburu Odinga mzee mwenye anapaswa kuigwa anaiga Sifuna. Mbona anaiga Sifuna? Hicho ndicho tunataka kuangazia hapa. Mbona Oburu Odinga baada ya kuona Sifuna aliandaa ama ameandaa mkutano Kakamega siku ya Jumamosi, naye ameamua kuandaa mkutano wa Linda Ground siku hiyo hiyo ya Jumamosi? Mbona hakusogeza kuelekea Jumapili? Alisubiri kwanza mpaka Sifuna akatangaza kwamba atakuwa na mkutano Kakamega Jumamosi, naye ametangaza kwamba atakuwa na mkutano Jumamosi katika kaunti ya Siaya. Mbona hakusema Jumapili? Hiyo ni kumaanisha Sifuna angetangaza angekuwa na mkutano siku ya Jumapili, Oburu naye angetangaza atakuwa na mkutano siku ya Jumapili. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, nikope lako sikio ili niweze kukuelezea siasa zinazoendelea katika taifa letu la Kenya. Asante sana kwa kunisikiliza. Tafadhali piga subscription, bonyeza kengele, alafu like video, mengine niachie mimi. Isije ukawa kwamba unanitazama na unaendelea kunitazama bila tafadhali kupiga subscription. Tunataka kujenga himaya hii mahala ambapo tutakuwa tunasemezana. Sasa mpenzi mtazamaji, hatua ya Oburu Odinga kupanga mkutano katika kaunti ya Siaya baada ya Edwin Sifuna naye kutangaza mkutano wa Linda Mwananchi Kakamega inaweza kueleweka kama mkakati wa kisiasa. Huu ni mkakati wa kisiasa na unapaswa kuelewa hilo. Hakuna kitu ambacho kinatendeka hivi hivi, lazima kimepangwa ili kuweza kutimiza lengo fulani. Si bahati mbaya Oburu ameamua kufanya mkutano siku ambayo Sifuna naye ametangaza mkutano. Kitu cha kwanza, Oburu anataka kulinda ngome za chama cha ODM. Lakini sasa hata kama ni kulinda ngome za chama cha ODM, analinda ngome kipindi ambapo Sifuna naye ameandaa mkutano wake siku ya Jumapili, yaani Jumamosi kuniradhi, tarehe 21. Sasa tunaelewa kwamba katika kaunti ya Siaya ni ngome ya kisiasa ya familia ya Odinga na eneo linaloaminika kuwa na ushawishi mkubwa wa chama cha ODM. Kupanga mkutano kwa Oburu Odinga huko kunaweza kukawa namba moja, njia ya kuimarisha uungwaji mkono. Oburu anataka kuimarisha uungwaji mkono wa chama cha ODM katika kaunti ya Siaya. Unaona? Leo Gladys Wanga alifukuzwa kutoka kaunti ya Kisumu, upande wa Nyando walipokuwa wanamuuza William Ruto kwamba achaguliwe tena. Sasa Oburu Odinga kukimbiza mkutano wa Siaya ni kutaka kuhakikishia William Ruto, unaona eneo la Nyanza liko nyuma yako, eneo la Nyanza liko tayari, ama eneo la Luo Nyanza lipo tayari kukuunga mkono. Namba 2, Oburu Odinga anataka kuzuia ujumbe tofauti kutawala eneo hilo. Mnaelewa leo kulikuwepo na jumbe za one term. Niliwaundia hizo video ziko hapa chini katika kaunti ya Kisumu. Sasa Oburu Odinga anataka kuzuia jumbe tofauti siku ya Jumamosi kwa sababu endapo Oburu Odinga angeacha kuunda mkutano upande wa Siaya County siku ya Jumamosi, siku ambayo Sifuna atakuwa na mkutano upande wa Kakamega, alafu mkutano wa Sifuna katika kaunti ya Kakamega wananchi wengi wakuje jinsi ambavyo walikuja upande wa Kitengela, basi wananchi wa Siaya wangesema tunaona Sifuna ndio tunapaswa kufuatwa ama tunapaswa kufuata atupe mwelekeo. Sasa Oburu ameamua kuandaa mkutano the same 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 day ili kuzuia ujumbe tofauti kutawala eneo la Luo Nyanza. Ha? Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Hataki Sifuna aweze kuvuma eneo la Nyanza. Hataki Babu Owino aweze kuvuma eneo la Nyanza, lakini ground imeweza kukataa. Number 3, katika hiyo hoja ya kulinda ngome ya kisiasa, Oburu Odinga anataka kumhakikishia William Ruto kwamba bado kuna ushawishi mkubwa nyumbani kwake eneo la Nyanza, asua kaunti ya Siaya, mahala ambapo Oburu Odinga ni seneta wa kaunti ya Siaya. Imagine mahala ambapo anaenda kuandaa huu mkutano, James Orengo ambaye ni gavana yuko kwa team Sifuna. Ninajua ujumbe ambao sasa wataenda kuongea hapa kwenye huu mkutano wa Siaya, watakuwa wanasema kwamba watu wa Siaya, chagueni gavana mpya. Huyu gavana Orengo amekataa kufanya kazi na sisi, ameenda kufanya kazi na Uhuru Kenyatta. Wataenda kusema kwamba ni Uhuru Kenyatta ndiye ana sponsor Sifuna. Number 2, ukiweza kuangalia sababu ambayo iliweza kufanya Oburu kuandaa mkutano siku ambayo Sifuna ameweza kuandaa mkutano upande wa Kakamega, Oburu anataka kuonyesha uwepo wa kisiasa, yani strength yake kupiga siasa. Katika siasa za Nyanza na Magharibi, mikutano ni ishara ya nguvu. Sifuna akileta watu wengi pale, itaonekana yeye ndiye ako na nguvu. Sasa upande wa Nyanza, Siaya, iwapo Oburu watu watakuja wachache, itaonekana kwamba hana nguvu. Anataka kuonyesha kuwa bado yeye ndiye anaongoza siasa kutoka eneo la Nyanza baada ya Raila Odinga kuaga dunia. Nanielewa? Sasa jambo jingine, Oburu Odinga anataka kuepusha taswira kuwa viongozi wengine wanaweka ajenda bila ya yeye. Unaona? Si unaona upande wa Kakamega mkutano ule utakuwa Ruto one term, Ruto one term. Na yeye anataka kuunda mkutano upande wa Nyanza na yeye aweze kucounter ile narrative ya one term upande wa Kakamega, aseme Ruto two term, Ruto two term, mambo kama hayo. Na mwisho mimi naona kwamba sababu ambayo imeweza kufanya Oburu kuandaa mkutano huo upande wa Kakamega, yani upande wa Siaya, kipindi ambapo Sifuna yuko upande wa Kakamega siku ya Jumamosi, mimi naona Oburu ni kama anaandaa maandalizi ya siasa za mwaka 2027, na tunaelezwa kwamba anataka kupima nguvu ya chama cha ODM ya kisiasa eneo la Nyanza. Vile vile anataka kujenga mitandao ya uungwaji mkono ili aende kunegotiate, na anajiandaa kwa miungano na William Ruto mwezi wa 6. Lakini kuna kitu ambacho unapaswa kujua kwamba Oburu ameandaa huu mkutano upande wa Siaya kujaribu kusawasisha ujumbe wa Sifuna, yaani kukaunta ule mkutano wa Sifuna upande wa Busia, yaani upande wa Kakamega wikendi hii siku ya Jumamosi. Nikimalizia, nataka niwaombe mashabiki zangu, ndugu zangu kutoka Kakamega, mujitokeze kwa wingi, mumulaki mtoto wa Kenya Edwin Sifuna. Mulaki kabisa. Unajua mkimwacha Edwin Sifuna akikuwa na watu wachache atachekelewa, haswa baada ya kuweza kuandaa mkutano upande wa Kitengela. Sasa Oburu yeye mnaona ametorokea Nyanza, Siaya kwenda kuandaa mkutano pale na atatoa pesa. Sifuna unajua yeye hana pesa. Kwa hivyo mjitokeze mumulaki kijana shupavu mwenye amekataa William Ruto hawezi akawatumia Wakenya kwa kuwapea ahadi za uongo alafu tena itishe achaguliwe tena. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, asante sana kwa kunisikiliza.